Ya mazingira nchini sio nzuri, na hii inatokana na sababu mbalimbali. Mojawapo ni sheria kinzani. Kwa hiyo, kwa mfano, sheria yetu iliyounda TFS, Tanzania Forest Services, bado inafanya mkaa kuwa chanzo cha mapato cha TFS, na hii inahamasisha sana utoaji wa vibali vya kukata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa. Lakini vile vile kasi ya upandaji miti ni ndogo kuliko kasi ya ukataji wa miti. Jambo la tatu, ninaona pia kwamba pamoja na jitihada tunazoziona za elimu mashuleni, jitihada za wasanii, bado elimu kwa umma haitoshi. Tumehubiri sana kwa mfano kuhusu kubadili namna yetu ya kulima, badala ya kulima kwa kuchoma moto, kuandaa mashamba, lakini bado wananchi wetu hawatusikii. Kwa hiyo pengine ninafikiri kwamba namna yetu ya kutoa elimu kwa umma haiendi kwa namna ambayo watu wetu wanaelewa. Kwa hiyo tunahitaji kujitazama vizuri, ni mbinu gani tutumie ili elimu hii iweze kuwafikia wananchi wetu. Je, ni sanaa na muziki? Je, ni mitandao? Tunawafikiaje wakulima na wafugaji hususan vijijini? Ni jukumu la mkutano huu kuainisha namna bora ya kufikia matokeo tarajiwa kwa kutafuta majibu ya changamoto za kimazingira zilizopo. Kwa mfano, katika changamoto ya uimarishaji wa mfumo wa usimamizi wa mazingira nchini, ninatarajia washiriki wa mkutano huu watapendekeza namna bora ya kuhuisha mfumo huo. Kwa jinsi ninavyoona mimi, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweka sera na kanuni, isipokuwa kuna mapungufu ya kisheria kuhusu nguvu na wigo wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMC. Na hapa ningependa mkurugenzi mkuu wa NEMC aweke wazi mapungufu hayo ili washiriki waweze kuchangia katika kutafuta ufumbuzi wake. Lakini pia maelekezo yanayolenga kuimarisha uwajibikaji na usimamizi wa mazingira nchini yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na viongozi wakuu wa nchi, lakini utekelezaji unaonekana kuwa hafifu, hasa katika ngazi ya mikoa, halmashauri na vijiji. Biashara ya kaboni ni fursa katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, biashara hiyo haifahamiki kwa walio wengi na hivyo kushindwa kutumia fursa hiyo kikamilifu. Kwa hiyo nina matumaini yangu kuwa wataalamu kutoka Kituo cha Taifa cha Ufuatiliaji wa Kaboni watatupatia elimu kuhusu biashara hii na namna bora ambayo wananchi wetu wanaweza kutumia ili kulinda na kuvuna rasilimali za misitu.